Waqul alhamdulillah salamun ala ibadihi alladhina istafa subhanak rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mezani tunaweka mada nzito ya haji. Kwa nini siku hizi wanaokwenda haji ni watu ambao wana matatu? Watu wanaokwenda haji wanakuwa kama vile wanakuwa tiktoka, kama vile matiktoka, kama kujirusha au kama vile wanaita watengeneza content wanakuwa na hii sheria na hii lillahi alhamdu, Saudi Arabia hiyo imepiga marufuku.
Kama sema kwamba kujirusha. Create.
Sasa hivi ukionekana una selfish, upo busy na unakamatwa, wanachukua ile simu.
Wengi walikuwa wanafanya kipindi cha nyuma, lakini sijui sasa hivi.
Sasa hivi kidogo kipindi cha sasa hivi kuna sheria imewekwa. Sasa unajua haji kwanza, kwa nini tunakwenda haji? Haji tunaivunja sehemu tatu. Haji inavunjwa katika sehemu tatu. Moja, lima haji, kwa nini haji? Mbili, kwa nini wanaokwenda haji siku hizi wamekuwa watu ambao wana matatuu? Je, ni jambo la bahati mbaya au ni jambo ambalo Allah subhanahu amesema wallahu a'lam bi'a'daikum, Allah ana maadui zenu. Tatu, fadhailul haji, ule ubora wa haji. Tunafahamu? Njoo tuangalie lima haji, kwa nini kuna haji? Lima haji, kwa nini kuna haji? Ya akhi, haji ni chanzo cha ulimwengu, yani maisha ya haji, yani ibada ya haji ndio chanzo cha maisha. Yani kwa nini tunakwenda kuishi? Tunakwenda kuishi lian na'rifa rabbana, ili tuende kumfahamu Allah subhanahu na tumtangaze Allah subhanahu. Imeeleweka? Mfano, kwa nini twende tumtangaze Allah na twende kumfahamu Allah? Allah subhanahu alikuwa anao uwezo wa kutufanya binadamu tule bila kufanya ibada. Uwezo huo alikuwa nao. Umenifahamu? Adam alisha kumweka peponi, akamwambia peponi, la tadhma wala ta'ra, huwezi kupata na kiu na huwezi kutafuta mahitaji ya kuvaa nguo, kwamba lazima nikatafute maisha. Umenifahamu? Lakini akamwambia maisha ya peponi ya duniani tashqa, ni maisha ya nini? Ya tabu. Kisha Allah subhanahu akasema hivi, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Maisha duniani wa mimma razaqnahum yunfiqun, vile tunavyowapa na wao wafanye nini? Wavitoe. Angalia tafsiri ya hii aya. Unakwenda kazini unapata 20,000, 30,000 au 40,000, lakini nyumbani kwako una familia ya watu 8. 20,000 ukigawa kwa watu 8 inatosha? Haitoshi? Haitoshi, haitoshi. Lakini Allah amesema hivi, wa mimma narzuquhu, tunavyowapa, yunfiqu, wanatakiwa wafanye nini? Wavitoe. Kwa nini wavitoe? Ili wa kesho wafanye nini? Warudi. Kwamba lazima uende kazini, lazima urudi nyumbani. Maisha yako mpaka unakufa unakwenda kazini unarudi nyumbani, unakwenda kazini unarudi nyumbani. Maana yake nini? Maana yake Ar-Rabb subhana yudabbir, yeye ndiye anafanya nini? Anaendesha ulimwengu, anaendesha nini? Anaendesha maisha. Ndio amesema hivi, ma inda Allahi baq wa ma indakum yanfat, aliyokuwa nayo Allah subhana hayaishi, lakini mlivyokuwa navyo vinakwisha. Maana yake kila Allah anapotupa tunatumia, vinakwisha, kesho tunarudi tena. Kwa hiyo duniani tunakwenda kutafuta, tunarudi, tunatumia, vinaisha, kesho tunafanya nini? Tunakwenda tena. Hiyo ndio hikma ya Allah. Sasa angalia kwa nini haji. Angalia ili uelewe lima haji, kwa nini haji. Amesema hivi, liilafi Quraish. Allah amesifia muungano wa Maquraish. Al-alf, al-alif ni kule watu kuungana. Liilafi Quraish, muungano mzuri wa Maquraish. Ilafihim, walikuwa wakiungana.
Rihlata shita, katika safari zao za nyakati za baridi, nyakati ya baridi, wasaif, na walikuwa wakiungana kwenye safari za nyakati za joto. Yani kipindi cha baridi wanaungana kwenda kusafiri kufanya biashara, na nyakati za joto wanaungana kwenda kupeleka nini biashara. Allah subhanahu akawaambia, kama mlivyoungana kwenye kufanya biashara nyakati za baridi na nyakati za joto, muungano huo huo, falyabudu rabba hadha albayt, basi mumuabudu Allah mwenye nyumba hii. Na tafsiri lima haji, kwa nini watu wanakwenda haji? Tukasema ibada ya haji imebeba tafsiri ya ulimwengu, kwa nini tunaishi na kwa nini tunaishi. Tumesema tunaishi li an na'rifa rabbana, tunaishi ili tupate kumtambua Allah na tumtangaze, ili tumfahamu Allah na tumtangaze Allah. Amesema hivi, kama walivyoungana Makuraish wakisafiri nyakati za baridi na nyakati za joto, basi muungano huo huo utumieni, falyabudu rabba hadha albayt, basi muabuduni, mtumikieni Allah aliyejenga nyumba hii. Na ndio maana ibada ya haji ndio ibada ambayo inawakusanya watu wote, iwe nyakati za baridi, iwe nyakati za joto. Wanakwenda wapi? Falyabudu rabba hadha albayt. Kwa nini haji wanakwenda watu wenye uwezo, watu matajiri? Ni kwa sababu Allah amesema hivi, falyabudu rabba hadha albayt, muabuduni Allah mwenye nyumba hii, alladhi at'amahum min ju', kawaondolea njaa, wa amanahum min khawf, na kawaondolea matatizo ya nini? Ya hofu, ya kuogopa matatizo. Yani ametuondolea ule uoga wa kuogopa matatizo, maana ametuondolea maradhi. Umenifahamu? Kwa nini tuna haji na kwa nini haji wanakwenda matajiri? Allah amesema hivi, matajiri yake ni kama vile symbolic, kama vile alama. Ndio maana Allah kawaambia nendeni haji mkachinje. Kwani watu walikuwa wanashindwa kwenda kuchinja majumbani? Lakini Allah amesema hivi, nendeni Makka. Uulize leo gharama ya leo kwenda Makka ni shilingi ngapi? Milioni 15, 20, 17, 18, baadhi ya nchi, inategemea na nchi. Watu wanakwenda Makka kwa gharama kubwa, alafu akifika kule rasul haji, kilele cha haji ni kuchinja yaumu Arafa. Yaani kwa nini kilele cha haji ni kuchinja wakati tulikuwa tunaweza kuchinja kwenye majumba yetu? Amesema hivi, lan yanalu llaha luhumuha wala dimauha, kile mnachokichinja Allah hana anachokipata, hapati damu wala hapati nyama yake, walakin yanaluhu taqwa minkum, anachokitaka Allah kwenye ibada ya haji ni nini? Utiifu wenu. Allah amewapa mtihani watu wenye uwezo waende haji ili aangalie utiifu wao. Na kwa nini waende matajiri? Kwa sababu amanahum at'amahum min juu', ameondoa duniani tatizo la njaa. Ya akhi, duniani hakuna tatizo la njaa. Ukiona kuna nchi wanakufa kwa njaa, ujue ni matatizo yanayosababishwa na politician na wanasiasa, lakini sio nani? Sio Allah. Ni wafalme wa dunia ndio wanatusababishia njaa, alafu lawama wanapeleka kwenye mabadiliko ya hali ya hewa. Umenifahamu? Allah akatuambia nendeni haji kwa sababu nimeondolea maradhi. Umenifahamu? Ya akhi, leo tunaumwa maradhi ya janga la asili, maradhi ya maabara, maradhi ambayo yamesababishwa na wanasiasa. Umenifahamu? Angalia ya akhi, kwa nini tunafanya haji? Tumesema tunafanya haji lian na'rifa rabbana, tupate kumfahamu nani? Kumfahamu Allah, annahu yarzuq, yeye ndio anayetoa watu nini? Riziki. Ndio maana akasema haji waende matajiri. Amesema nendeni matajiri mkaungane haji, waumini wote nendeni mkaungane kwenye haji, ili symbolic alama dunia ifahamu anna Allah yarzuq, kwamba Allah anatoa riziki. Ndio maana mkifika haji yaumu Arafa chinjeni, alafu anasema vipi? Wa at'imu alba'is alfaqir, zile nyama wapeni nani? Wapeni mafukara. Kwa hiyo ibada ya haji ni ibada ya kwenda kumtangaza Allah ametupa riziki na yeye ndio huwa alladhi yarzuq. Hiyo moja. Mbili, Allah amesema hivi, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt, tulipomwandalia Ibrahim sehemu ya kwenda kufanya nini? Kujenga nyumba. Ibrahim na mwanae Ismail walipojenga nyumba ikawaje? Allah anasema hivi, alla tushrik bi shay, nyumba hiyo marufuku watu kufanya ushirikina. Yani la yu'badu ghaira Allah, asiabudiwe yeyote isipokuwa nani? Allah. Kisha akasema hivi, watahhir baiti litaifina alqaimina arrakiina, watahhir baiti lilakifin alqaimin arrakiin. Nyumba inabidi iwe safi, iwe tahara kwa watakaokuwa wanafanya tawafu, kwa watakaokuwa wanafanya i'tikaf, wanakwenda pale kujifungia, kwa watakaokuwa wanafanya ai khidma, ai haraka, movement yoyote kwa ajili ya Allah, iwe nyumba kwa ajili ya ibada za Allah subhanahu. Kisha akasema hivi, waadhim fi nnas, watangazie watu bilhajj, ibada ya haji. Nini maana ya haji? Lugha alhajj katika lisanu alarabi alfasih, atawajjuh liman tuadhimu, ni kumwelekea yule aliyokuwa mkubwa kwako. Atawajjuh liman tuadhimu wa tukabbiru. Haji katika lugha ya Kiarabu ni kumwelekea Allah subhanahu. Kwa hiyo safari, ima mtu kaenda haji Makka kwa ndege au kaenda haji kwa farasi, ujue ibada safari ile sio kama safari ya mtu anatoka Tanzania kwenda Amerika, kwenda Marekani. Safari ya haji ya akhi, nuwajihu wujuhana, tunamuelekea man nuadhimuhu wa nukabbiruhu. Na ndio maana watu ukifika haji inabidi useme vipi? Labbaik allahumma labbaik, tumekuitikia Allah, tumekuitikia. Lima tumesema hivi, Allah alikuwa na uwezo kutufanya tuishi duniani bila kuabudu, lakini lima, kwa nini ametuleta? Malaika alimwambia Allah, atajalu fiha man yufsidu wa yasfiku dima, unamtengeneza binadamu ambaye anakwenda kufanya uharibifu. Wa nahnu nusabbihu wa nuqaddisu lak, kama ibada sisi malaika tunafanya ibada hatuchoki. Nuqaddisuk ay nutahiruka naabuduka ala ghayati tathhir, tunakuabudu kiasi ambacho kwamba hatuwezi kufanya najis, kufanya ushirikina. Huyu unayetaka kumtengeneza man hu ni nani? Katika aya hiyo ni litahqiqi al-amri, sio kama malaika anamuuliza Allah inkara. Hamza ya hapo ni hamza tahqiq, sio hamza inkari. Malaika hawawezi kufanya nini? Kumbis Allah. Malaika walikuwa wanaomba Allah, haqiq lana man hu, tuhakikishie huyu unayetaka kumtengeneza, unamtengeneza abid anakwenda kukuabudu au unamtengeneza fasid kufanya uharibifu. Allah kuambia malaika la taqulu dhalik, msiseme hivyo. Aliwaambia inni a'lam ma la ta'lamun, nafahamu msivyovijua. Katika aya nyingine akathibitisha maneno ya malaika, dhahara alfasadu fil bar wal bahr. Je, uharibifu duniani umeonekana hujaonekana? Watoto duniani wanauliwa wauliwi, watu wanauana wauani. Maana yake nini? Maana yake alichokitaka Allah kwa binadamu sio ibada kama malaika wanavyoabudu hawachoki. Alichokitaka Allah, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah, yeyote maneno yake ya mwisho siku ya kufa atakayesema la ilaha illa Allah, hakuna anayefaa kuabudiwa isipokuwa Allah, dakhala aljanna. Alichokitaka Allah kwa watu kuja kumtangaza. Na ndio maana tumesema haji maana yake an tuwajjihi liman tuadhim, ni kumwelekea yule unayemtukuza, unayemuona mkubwa kwako wewe. Na ndio maana watu wakifika haji wanasema nini? Labbaik allahumma labbaik, ay nu'lin, tunatangaza annahu la ilaha illa Allah. Duniani tumekuja hapa, lengo ni nini? Ni kuja kumtangaza Allah subhanahu. Kwa hiyo watu wanapokwenda haji wanakwenda symbolic, wanakwenda alama ya kumtangaza Allah. Ndio maana Allah akasema vipi? Waman yu'azzim sha'air Allah. Nini maana sha'air Allah? Nini maana sha'air? Alama ya akhi. Waman yu'azzim sha'air Allah, sha'air ni alama. Watu wanakwenda Maka ni sha'air, ni symbolic, ni alama ya kumtangaza nani? Kwa hiyo wanamtangaza Allah, wanamtangaza annahu yarzuqu liman yasha wa yaqdir wa mimma razaqnahum yunfiqun, tunavyowapa vitoeni ili kesho mfanye nini? Mpate kurudi. Kwa hiyo duniani kila siku tunaamka tunalala, tunaamka tunalala. Yudabbir, unajua tadbir, tadbir ya akhi ni kukiendesha kitu. Mnifahamu? Tadbir ni kukiendesha kitu. Angalia, Angalia, tumesema haji ni kwenda kumtangaza nani? Allah. Je, tunaona watu wanakwenda na matatu haji, tunaona watu kwenda haji wanakuwa busy na selfish. Je, ule ni mpango wa makusudi au ni ushamba wa watu? Ya akhi, ule sio ushamba wa watu, ni mpango wa makusudi kuua imatatul haji, kuiua ile haji, kuua lengo la haji. Yani sasa inafika kipindi watu wanakwenda haji sio kwenda kumtangaza Allah, wanakwenda haji ni nini? Mfano ukimwona haji Show off, kama picnic, unanifahamu?
Show off.
Ukimwona Tyson amekwenda kule amejichora, wametumwa wale, ili baada ya miaka 10 20 haji inakuwa mata, imekufa. Watu wanakwenda, kila mtu akifika pale afanya selfish. Ile lengo la haji sha'air symbolic, nendeni mkamtangaze Allah kwamba yeye yarzuq, chinjeni wanyama wa at'imu alba'is alfaqir, wapeni maskini. Nafanya nini? Allah ametangaza falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Nendeni kwenye Baitul Haram, ubudu, kamtumikieni Allah. Lima ya Rabb, kwa nini? At'amakum at'amahum min ju', kawaondoleeni nini? Kawaondoleeni njaa. Wa amanahum min khawf, na akawaondoleeni nini? Maradhi. Kwa ibada ya haji ya akhi inakufa baada ya miaka michache mbele. Ndio maana a'da'ul Islam, wale maadui wa dini wanawapeleka wale watu wakina Tyson matatu, sio bahati mbaya, wanapelekwa kwa lengo la kwenda kuua ibada ya haji, kwa sababu wanafahamu waumini wataathirika. Ndio maana leo usishangae wanaokwenda haji ni watu dhuafa, watu ambao kwamba la adab, au watu ambao hawana nini, hawana adabu, hawana heshima. Maana yake mtu ambaye hana adabu, hana heshima, sio kwamba hatakii kwenda. Sikiliza Mtume Muhammad anavyosema, anasema hivi: al-umratu ila al-umrati kafaratu lima bainahuma, safari moja kwenda umra mpaka safari nyingine ya umra yenyewe inafuta madhambi, si ndio? Walhajju almabrur, na haji mabrur. Nini maana mabrur lughatan? Mabrur katika lisanu al-arabi, kullu amalin mutaqabbal, kullu amalin maqbul, laysa laha tuham, laysa laha at-tuham. Amali yoyote ambayo imefika viwango vya kukubaliwa, amali yoyote ambayo haina shubha, amali yoyote ambayo imefanya nini, haina ile mianya kasoro, hiyo ndio hajjun mabrur. Na hajjun mabrur, haji ambayo imefika vile vigezo, maanake mtu amekwenda kule hajafanya uchafu, hajafanya riaa, kujionyesha kwa watu kama mimi nipo Makka. Allah amesema laisa lahu jazaa'un illa aljanna, haina nini? Haina malipo. Kwa hiyo wale watu wanapelekwa kule, wakina Tyson, Ronaldo kwenda kucheza Saudi Arabia, watu hawaelewi, wanadhania Ronaldo anaipenda Saudi Arabia.
Lakini ukiacha wakina Tyson, kuna watu ambao wanafahamika hapa hapa Tanzania wanaenda wakirudi wanarudia maovu yale
Popote Ya akhi, angalia, kwa nini? Kwa nini anarudia maovu? Yaani kwa nini anarudia maovu? Kwa nini mtu anakwenda haji afa anarudia maovu? Angalia ile chain wanaowapeleka wa watu wajinga jinga wanaowapeleka. Tumesema a'daul Islam wapo duniani kote. Angalia leo wanaofadhili mipira ni Waislamu. Timu hapa hapa, timu za Tanzania, angalia wanaofadhili mipira. Wanaofadhili mipira ndio wanaowapa hao watu wa ovyo nauli kwenda Makka. Sheikh Shetani na system, Allah amesema washarikhum fil amwali wal aulad. World Bank, ule muunganiko wa matajiri wote duniani, hiyo ni cheni. Umenifahamu? Sio tu kwenda Tyson wa Marekani, mpaka wabongo, kuna wabongo, kuna Watanzania wanatoka hapa kwenda Makka, watu wa ovyo. Wakirudi wanafanya yale wanafanya nini? Angalia haji al-mabrur ya akhi, ni hija ambayo kwamba haina mianya. Unakwenda Makka udaiwi, huna madeni ya watu. Unakwenda Makka huna nia ya kwamba nikienda nikirudi, umenifahamu, niendelee na uchafu. Uende Makka kwa lengo ya kwenda kujitangaza kwenye TikTok yako au Instagram yako, wewe ni mtu maarufu. Unakwenda Makka lillah mukhlisin lahu din hunafa. Allah amesema laisa lahu jazaa'un illa aljanna, hana malipo mtu huyo isipokuwa nini? Pepo. Na Arafa, kilele cha Makka ni yaumu Arafa. Limadha yaumu Arafa? Lianna yaumu Arafa yaumun arafna rabbana, ndio siku ambayo watu tumefanya nini? Tumemfahamu Allah. Swali, je, watu walishawahi kumwona Allah? Hawajawahi kumwona Allah?
Mimi nakuuliza wewe, watu washawahi kumuona Allah, hawajawahi kumuona Allah? Watu hawajawahi kumuona Allah. Watu washawahi kumuona Allah, hawajawahi kumuona Allah?
Watu.
Ya akhi, sikilizeni. Watu walishawahi kumuona Allah. Watu walishawahi kumuona Allah.
Watu.
Naam, binadamu walishawahi kumuona Allah. Ni ngumu kuelewa, lakini ndio ukweli. Binadamu walishawahipo kumuona Allah subhanahu.
Naam.
Afu uzuri wake, kuna sura inaitwa Suratul A'raf na kuna yaum inaitwa yaumu Arafa. Chukua yaumu Arafa, chukua Suratul A'raf, ziunganishe. Hii ni Suratu A'raf, ni Suratul A'raf, ay arafna rabbana. Umenifahamu? Lima arafna rabbana? Allah amesema hivi, wa idh akhadha rabbuka min bani adam dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum. Allah subhanahu alipotoa katika uti wa mgongo wa Adam, alipotoa vizazi vya Adam vyote, akaingia nao agano, je, mimi sio mfalme wenu? Qalu bala, wakasema ndio wewe. Allah akamwambia hivi, antaqulu yawma alqiyama inna kunna an hadha ghafilin, msije mkasema yawma alqiyama tulijisahau. Hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Mtume Muhammad anasema hivi, kullu mauludin yuladu ala fitrati alislam, kila mtoto aliyezaliwa yuladu ala alfitra, alfitra ay ma'rifatu rabb, kila mtoto aliyezaliwa anazaliwa kwa anamfahamu nani? Allah. Illa abawaihi, isipokuwa wazazi ndio wanaotusahaulisha. Qur'an ni dhikr, ni ukumbusho. Mimi nawakumbusha nyinyi mshawahi kumwona Allah. Mimi nawakumbusha nyinyi mshawahipo kumwona Allah. Angalia ad-dalil. Mtume Muhammad anasema hivi, yaum al-qiyama watu wote watafufuliwa, kisha malaika atasema hivi, man kana ya'budu shams falyadhhab ila shams wa man kana kullu yani almar'u ma'a man ahab wa idha an-nufusu zuwijat, kila mtu anafufuliwa na kile alichokuwa anafanya nini, anakiamini. Watabaki waumini, watabaki Waislamu. Malaika atamwambia, man tantadhirun, mnamsubiri nani? Qalu nantadhiru rabbana, tutamuona Allah. Wanaambiwa, je, mkimuona mtamjua? Anasema naam, arafnahu min qabl, tukimuona tunamjua, tushamfahamu kabla. Allah amesema vipi? Yauma yaumu yauma yaumu yukshafu an saq, Allah subhana atakuja. Mtume Muhammad anasema vipi? Sayati Allahu ala ghairi surati, ala ghairi suratihi, Allah atakuja katika sura nyingine. Allah hatakuja katika sura yake ya kimungu. Ana sura nyingi, malaika anaweza kujibadilisha sura. Kadhalika Allah anaweza nini? Wakuja na sura nyingine. Allah anakuja na sura nyingine. Hadithi ya Mtume Muhammad, zipo riwaya mbili, moja dhaifu. Khalaqa Allahu Adam ala suratihi. Hadithi hii ikhtalafa ahlu alhadith, ahlu alilmi. Allah amemtengeneza binadamu kwa sura yake. Je, sura yake ya kimungu au sura nyingine? Sio sura yake ya kimungu. Sura yake ya kimungu Allah, ile sura yake ya kimungu kama ilahu malik, mfalme, the king, amesema laisa kamithlihi shay, haifanani na chochote. Allah amemtengeneza Adam kwa sura yake nyingine ambayo yauma alqiyama atakuja kwa sura hiyo. Kisha malaika anamwambia, je, mkimuona mnamjua? Anasema naam, arafnahu min qabl, tukimuona tunamjua. Yauma Arafa, siku ambayo Adam ameshushwa na mkewe, Allah akaja na sura ambayo kamtengenezea Adam, akamwambia Adam, mimi sio mfalme wenu, mimi sio king, sio wa kuabudiwa. Qalu bala, wakasema ndio wewe. Msije mkaniambia yauma alqiyama tulikusahau, hatujawahi kukuona. Kwa hiyo yauma alqiyama malaika kama je, mkimuona Allah mnamjua? Sema naam, arafnahu min qabl, tukimuona tunamjua. Tunamjua vipi Allah? Katika yaumu Arafa. Ndio maana siku ya Arafa watu wanakwenda Makka wamevaa nini? Wakienda pale wanasema nini? Labbaik allahumma, ay istajabna lak, tumekuitika baada ya kutuita. Allah amesema istajibu lillahi wa lirrasul idha da'akum lima yuhyikum, mwitikieni Allah na mtume wake Wanapowaita katika mambo yanakwenda kuwapa uhai wa milele. Kwa hiyo watu wanapokwenda Makka, istajabu lirabbihim, wamemuitika Allah baada ya kuwa Allah kawaita. Wanakwenda pale hawamjui Allah, au watu wanakwenda Arafa wanamjua Allah. Watu wanakwenda Arafa liannahum arafu rabbahum. Yaumu Arafa summiya Arafa, sio Adam na mkeo wamekutana fataarafa wakajuana, hapana. Yaumu Arafa imeitwa Arafa liannana arafna rabb, kwa sababu sisi binadamu tunaswali swala tano, tuna ibada zote kwa sababu tunamfahamu Allah. Ndio yaum alqiyama Allah amesema vipi? Atakuja katika sura ambayo kamtengenezea binadamu. Yauma yukshafu an saq, atafungua saq, mguu wake. Fayudauna ila sujud, watu wataambiwa nendeni mkamsujudie Allah. Mtume Muhammad anasema vipi? Watu wote watamsujudia Allah illa almunafiqun, isipokuwa wanafiki. Kwa hiyo yaumu Arafa ya akhi ndio chanzo cha maisha, ndio chanzo cha ulimwengu. Tunakwenda haji kumtangaza Allah, tunakwenda haji kutangaza kwamba yeye ndio anatoa riziki. Na ndio maana yaumu Arafa kesho yake Hajjul Akbar, watu wafanya nini? Watu wanachinja, kisha ile nyama Allah amesema wapeni maskini, ili dunia nzima ifahamu nini? Kwamba Allah ndiye huwa alladhi yarzuq, yeye anafanya nini? Anatoa riziki. Na akasema wa mimma razaqnahu yunfiqun, kila tunavyowapa inabidi na nyinyi fanya nini? Mtoe, ili kesho muende mrudi tena. Umeeleweka? Kwa hiyo a'daullah, maadui wa Allah wamekuja na mbinu nyingine kuwapeleka watu influence, watu wenye ushawishi Makka, matatu wale sio maitwa Waislamu, uongo. Wale ni watu wamekwenda pale strategic, wamekwenda kimkakati ili kwenda kudhibiti haji walau baada hin, hata baada ya miaka 100 wanahakikisha baadaye vizazi vya baadaye haji wanakwenda lengo la kwenda kupata followers TikTok na Instagram, na sio lengo la kwenda kufanya nini, kwenda kumtangaza Allah na kumwabudu Allah.
Haji sasa hivi watu wameona jambo jepesi sana, limekuwa rahisi.
Kwa nini haji leo imekuwa jambo jepesi, jambo yaani hata leo mtu mchekeshaji wa bongo Mtanzania, mtu ambaye wahodha anaweza kwenda Makka? Kwani? Kwa sababu ni mpango ambao umeshaandaliwa. Haji waende watu wa design ile ili kuharibu kizazi kinachokuja. Haji waone sehemu ya nini, sehemu ya show off, picnic ya kwenda kujichukua na kuposti TikTok na Instagram,
Sisi mwanzo mtu akitangaza na kwenda haji, watu wanashangaa, familia nzima,
familia nzima. Na zamani haji ya kwenda mtu mzima, umefahamu, kwenye familia ya mtu,
watu wanashangaa, watu wanafurahi. Lakini mtu sasa hivi mtu anaona kawaida kwenda haji, wengine anaona kawaida.
Maana hiyo inaitwa imatatul hajj, kwenda kuua ibada ya haji. Ndio maana yule Ronaldo amepelekwa pale timu An-Nassr, ligi ya Saudi Arabia, sio sababu anaipenda Saudi Arabia. Hii wa Rabbil Kaaba, kullu man dhi basira, kila mwenye macho ya kuona anafahamu Ronaldo amekwenda pale kuua utaratibu mzima wa Saudi Arabia. Wala baada hii wale mahujaji wanaopelekwa kule kutoka Marekani wamejichora matatu, wala hawakwenda kwa bahati mbaya kwa sababu wamesilimu, la, wamepelekwa pale imatatu alhajj, kwenda kuua ibada ya haji, wala baada, hata kama baada ya miaka 100. Ubaya wa shetani huwa mipango yake inakwenda kwa muda, kama alivyomwambia Allah amesema, alimwambia Allah vipi kwamba nipe muda. Allah akamwambia fa innaka minal munzirin, tunakupa muda. Shetani anapenda kila kitu kiende kwa muda, hana haraka, hana haraka shetani. Mnifahamu? Rabbi anzirni ila yaumi yub'athun, yani shetani anamwambia Allah, rabbi anzirni ila yaumi yub'athun, nipe muda. Allah kwamba innaka minal munzirin, unapewa muda. Kwa shetani anapenda kuwapa watu muda. Mnifahamu? Tumwombe Allah tusiwe katika mawindo, katika watu ambao tunawindwa na shetani ni mbaya. Shetani anapokuwinda anakupa na muda na kisha unaingia kwenye 18. Umenifahamu? Kwa hiyo haji sasa hivi ni windo kubwa la shetani ili kwenda kuua ibada ya haji. Na kwa kipindi ni sehemu ya kwenda kuchukua followers TikTok, kwa sababu ukipost pale watu kibao, jamaa mwingi yupo wapi? Jamaa fulani yupo haji, umenifahamu? Kwa hiyo kitu hapo tutakuwa mtihani.
Haya.
Subhanakallahumma bihamdik nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.